Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إخواني الأجلاء، kwa kuzingatia munasaba kwamba tunaishi ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao lilitokea tukio la kihistoria la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kama mwanaanga wa kwanza aliyekwenda na kurudi kwa muda mfupi sana, tena amekwenda zaidi ya wanakokwenda wanaanga wote duniani, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari maarufu inayotambulika kama al-Isra wal Mi'raj. Bilmunasaba, tutaelezea kifalsafa safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni safari ambayo imegawanyika sehemu mbili. Kipande cha kwanza kinaitwa al-Isra na kipande cha pili kinaitwa al-Mi'raj. Idhan tutaangalia kwanza ma maana al-Isra. Nini maana ya Isra? Tunaposema al-Isra'u, ma maana katika istilahi ya jambo lenyewe na safari yenyewe. Al-Isra huwa intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Makkah ila baiti al-Maqdis bilquds al-Sharif ala dabatin tusamma al-Buraq. Ni kule kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylan, kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku, min wen? Min baiti llahi al-haram ila al-masjid al-aqsa bilquds al-sharif ala dabatin tusamma al-Buraq, kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Bait al-Maqdis ulioko kule Palestine, kwa kutumia mnyama ambaye anaitwa Buraqu. Hii safari ndiyo inaitwa Isra. Alimpanda huyo mnyama, alipoletewa akaambiwa yule mnyama atulie. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, irkab ya habiba arrahman, panda ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpande mnyama huyo. Fastas'aba alayhi, yule mnyama alifanya uzito kidogo kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Jibril alayhi salatu wassalamu akamwambia, fa wallahi ma rakibaka khalqun akramun inda Allahi min hadha ar-rajul, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu hajapatapo kukupanda kiumbe ambaye ni mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko huyu. Huyu ndiye Muhammadun Rasulullah. Akatulia Buraq ambaye ni mnyama katika wanyama wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda yule mnyama tayari kuanza safari kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis pale Palestine. Hii ndiyo inaitwa al-Isra. Wa amma al-Mi'raj fahuwa su'udu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Baitil Maqdis ila samawati al-ula. Mi'raji ni kule kupanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia ngazi maalum. Alipanda, alikwea ngazi hiyo kutokea pale Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas katika msikiti mtukufu uliopo Palestine, baada ya kuwasalisha manabii na kadhalika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa hiyo ngazi maalum, lifti maalum, akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ila samawati alula, kuelekea juu mbinguni. Hiyo ndiyo inaitwa safari ya Mi'raj. Lakini haya yote ambayo tunayoyaeleza ni lazima tuwe na adila. Je, kweli yalitokea? Tuangalie bimadha thabata al-Isra wa bimadha thabata al-Mi'raj. Kwa ushahidi gani safari ya Isra imethibiti na kwa ushahidi gani safari ya Mi'raji imethibiti? Kuna dalili yoyote? Naam. Dalili ya safari ya Isra imetajwa katika Suratul Isra au Surati Subhan, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabisa kaielezea safari hii ya tukio hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kutakasika kwa machafu ni kwa yule ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka amemtuma mja wake usiku, min almasjid alharami, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali wa Bait almaqdis. Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Innahu huwa samiul basir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni msikivu mno na anaona mno, anasikia kila kitu. Atakayepinga jambo hili anamsikia, anaona. Innahu huwa samiul basir. Aya hii inathibitisha safari ya Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Bait al-Maqdis, safari ya Mi'raj kutoka Bait al-Maqdis ila min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Ni safari ambayo aya hii inathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka mpaka pale Palestine. Ama safari ya Mi'raj lam yarid nassun qati' ala wuqu'ihi ghaira hadhihi al-ayat min surati an-Najm. Safari ya Mi'raj hakuna nassun qati' zaidi ya zile ayat zilizomo ndani ya surati an-Najmi ambazo ndizo ulama wamestadili juu ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mwenyezi Mungu alisema kule thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kumbuka kule katika al-Isra Mwenyezi Mungu alisema linuriyahu min ayatina, tulimpeleka Muhammad ili tumuonyeshe dalili za uwezo wetu mbalimbali. Katika Mi'raji Mwenyezi Mungu anafunga hilo kwamba limetimia, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ni kweli Muhammad aliona dalili za uwezo wa Mola wake zilizo kubwa kubwa katika safari hii. Thumma dana fatadalla. Sasa huu ni ulimwengu mwingine huu. Kisha Jibril akamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma dana, ay Jibril iqtaraba min Muhammadin, alimkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatadalla ay fazada fil qurbi minhu, akazidi kumkaribia. Fakana qaba qausaini au adna, ule ukaribu wao ukawa ni kiasi ya pinde mbili, qausaini arabiyatain au adna, au chini ya hapo. Yani Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa karibu mno. Fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Aya zinaendelea, ma kadhaba alfuadu ma raa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi aya ukizisoma utaona maajabu makubwa na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliposema fa auha ila abdihi ma auha, basi Mwenyezi Mungu akamfunulia mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma auha, yale ambayo aliyomfunulia, au Jibril akamfunulia mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma auha, yale ambayo aliyomfunulia, ambayo ni mubham, Mwenyezi Mungu hakuyataja, ta'dhiman wa tashrifan, kwa utukufu mkubwa juu ya yale ambayo aliyofunuliwa pale. Ma auha, aliyofunuliwa ambayo hayajulikani alifunuliwa kitu gani. Ndipo nakumbuka Imamu Zamakhshari alisema ma auha, yale ambayo aliyofunuliwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, auha Allahu ilaihi anna aljannata muharramatun ala al-anbiya hatta tadkhulaha wa ala al-umami hatta tadkhulaha ummatuk. Ma auha, haya ndiyo ambayo aliyofunuliwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pepo imeharamishwa kwa mitume wote kuingia mpaka kwanza uingie wewe Muhammad, na juu ya nyimati zote wameharamishiwa kuingia peponi mpaka uingie kwanza umma wako wewe Muhammad. Ma auha, haya ndiyo aliyofunuliwa pale. Qalahu Az-Zamakhshari rahmatullahi alayhi. Ni mubham, lakini katika ijtihad za wanawazuoni, istinbati za wanawazuoni na siri za wanawazuoni, yeye na wengine wameona vitu mbalimbali ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofunuliwa pale. Ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wake Muhammad haukukadhibisha kutokana na yale uliyoyaona. Afatumarunahu ala ma yara, hivi mnatilia shaka juu ya yale ambayo Muhammad aliyoyaona. Walaqad raahu nazlatan ukhra, na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril nazlatan ukhra, kwa mara nyingine. When alimuona wapi? Inda sidratil muntaha, alimuona huko Sidratil Muntaha, katika pepo hiyo, katika mkunazi huo, ni juu fauka samawati alula, inda sidratil muntaha, na huko ndiko indaha jannatul ma'wa, iko ile pepo, fa innal jannata hiya alma'wa, iko huko. Idh yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha albasar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih alkubra. Hizi ayat min surati an-Najmi ndio ayati ambazo zinatuthibitishia safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya al-Mi'raj. Lakini pia tuangalie mata waqa al-Isra wal-Mi'raj. Hili tukio la Isra na Mi'raj lilitokea lini hasa? Kuna kauli zaidi ya moja. Wako waliosema lilitokea katika mfungo tatu, Rabi' al-Awwal, na kauli nyingine mbalimbali. Lakini kauli yenye nguvu kwamba tukio hili lilitokea kana kabla al-hijra bisana, lilitokea kabla ya mwaka mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, ndipo tukio la Isra lilitokea wal Mi'raj. Wa kana fi lailati sabi wal 20, na ni tukio ambalo lilikuwa katika usiku wa mwezi 27 fi shahr Rajab, katika mwezi wa Rajab kama huu ndio tukio hili lilitokea. Ama hakuna nas, falam yarid nasun qati' fi ta'yin al-yawm au ash-shahri au as-sana, hakuna nasi qati' ambayo inathibitisha kwamba ilikuwa ni siku kadha au mwezi kadha au mwaka kadha. Lakini asahu al-aqwal wa arjahu al-aqwal, kauli yenye nguvu, annahu kana qabla al-hijra bisana wa kana fi lailati sabi wal 20 min shahr Rajab. Ndipo tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kusafiri kama mwanaanga aliyekwenda fi juz'i min al-layl, katika sehemu tu ya usiku, si usiku mzima. Safari yenyewe ilitokea fi juz'i min al-layl, asra bi'abdihi laylan. Hii nakira inafidisha hivyo kwamba ni safari ambayo ilitokea sehemu tu ya usiku, si usiku mzima, na usiku huo ni usiku wa mwezi 27. Ndipo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika mwezi wa Rajab wanawazuoni mbalimbali wanaizungumzia hii safari kwa kuzingatia munasaba, kila kitu kina wakati wake na mahala pake. Lakini pia tuangalie hal kana al-Isra ruhan wa jasadan am birruhi faqat, hadha al-Isra wal Mi'raj. Je, ilikuwa ni kiroho au ni kimwili? Na kimwili pia, au ilikuwa ni kiroho peke yake, au ilikuwa ni kimwili pamoja na roho yake. Yani kuna watu wanasema kwamba safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ruhiyan, ni ndoto tu, kiroho tu alisafiri. Hayo yote aliyoyaona fil manam, usingizini tu, wakistadili kina kauli za Ikrima, kauli ya Mama Aisha radhiallahu anha, na kauli za Muawiya. Pia ni kauli dhaifu ukiangalia umri wa Aisha, ukiangalia Muawiya zama za ukafiri wake, hawawezi wakatueleza tukatosheka kwamba safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa manaman, kwamba eti Mama Aisha anasema siku hiyo inayodaiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusafiri nilikuwa naye kitandani. Ghairi maaqul, ukizingatia umri wa Aisha wala huyo Muawiya. Kauli yenye nguvu, safari ya Isra na Miraj ilikuwa ni ruhan wa jasadan, ilikuwa ni kiroho na kimwili. Yani Mtume physically yeye mwenyewe alisafiri kama alivyo kwenda juu mbinguni. Na jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia ile Isra utaona Mwenyezi Mungu anasema asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Lam yaqul asra biruhi abdihi, hakusema kwamba ameipeleka roho ya mja wake. Asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Fa inna al-abda ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad. Al-abd ni tamko, ni ibara ambayo inakusanya roho na kiwiliwili, ndio abdu. Na Mwenyezi Mungu anasema amempeleka mja wake, si roho yake, amempeleka mja wake kama alivyo. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo ilivyokuwa. Na hata ukiangalia kule mbinguni tunaona aya inasema fa auha ila abdihi, sio fa auha ila ruhi abdihi, fa auha ila abdihi. Tamko la abdu limerudi pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika ulimwengu wa mbinguni alikuwa bado ni mja, ni yeye ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili, akiwa katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Wa taban, lau ingekuwa ni jambo ambalo limetokea tu ndotoni, wala isingekuwa ishu kwa kina Abu Jahli na wengine kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile tendo la kumpinga baada ya kuwasimulia, maana yake ni kwamba aliwaeleza, alikwenda physically yeye mwenyewe kama alivyo. Usriya biya laila, usiku wa leo mimi nimepelekwa ila wen, nimepelekwa wapi Muhammad? Akasema min baiti llahi alharam ila baiti almaqdis, kutoka Makka mpaka Palestine. Wanamuuliza thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umepambazukiwa asubuhi, yani tuko pamoja, yani umekwenda kule na kurudi Palestine, kutoka Makka kwenda Palestine, sehemu tu ya usiku alfajiri, tuko pamoja na wewe hapa asubuhi. Anasema ndio. Ndipo wakaanza kumpinga kwa sababu walishangaa mahala ambapo wao wanakwenda mus'idan shahran wa munhadiran shahran, wanakwenda mwezi mzima Baitul Maqdis kutoka Makka na wanarudi mwezi mzima, ni miezi miwili hiyo. Leo Muhammad anadai kwamba amekwenda fi juz'i min al-layl, sehemu tu ya usiku. Ndipo walimuona muongo, wakamkadhibisha, wakamkabili kwa maneno mabaya, na wakaona kwamba Muhammad amezidi uongo wake. Hili pia linatosha kuthibitisha kwamba Mtume yeye mwenyewe kajieleza kwamba alikwenda kiroho na kimwili. Ingekuwa ni ndoto isingekuwa issue, hata mtu yeyote anaweza akaota katika ulimwengu huu. Kwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ruhan wa jasadan, ilikuwa ni ya kiroho na kimwili, ilikuwa ni ya kiroho na kimwili, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na kilima cha subhana, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, akionyesha kwamba kinachofuata baada ya hapo si kitu ambacho akili ya kawaida inaweza ikakubali. Na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya tukio hili kuwa ni laylan, usiku, wa ba'idan an mushahadati nnas, na liwe mbali na kushuhudiliwa na watu. Amelifanya hili liyazdada alladhina amanu imanan, ili kuwazidishia wale ambao walioamini imani zaidi, kujalia maonyesho ambayo tuliyokuonyesha Muhammad ila iwe ni mtihani kwa watu. Na kweli baadhi ya watu walifeli kwa sababu walikataa, akili zao hazikukubali kwamba iweje Muhammad aende kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis ambapo sisi tunakwenda na kurudi kwa miezi miwili, lakini si hakuishia hapo tu, ila samawati al-ula, mpaka juu mbinguni akarudi. Lam yusaddiqu al-aql, jambo hili akili ya kawaida haiwezi kukubali. Kwa hiyo ilikuwa ni fitnatan linnas, ni mtihani mkubwa kwa watu. Na wako kweli wengine walirtadi wakamwona Muhammad ni muongo, lakini tukio hili ni tukio kubwa. Na ukiangalia mawqi'u al-Isra wal Mi'raj min al-aqida, nafasi ya Isra na Mi'raj katika itikadi yetu sisi kama Waislamu, yattasilu bil iman bil ghaib alladhi huwa sifatu al-mu'minin. Jambo hili linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana ambayo ni katika sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Nahnu nu'minu bil ghaib, sisi katika jumla ya sifa zetu tunaamini mambo yaliyofichikana, mambo ambayo baidan an mushahadati nnas, yako mbali na kushuhudiliwa na watu kwa macho ya kawaida. Na katika jumla ya mambo hayo ni tukio hili la al-Isra wal Mi'raj linatuzidishia sisi imani zaidi, na wale ambao wasio na imani watapinga, ni mtihani kwao. Lakini ni tukio ambalo limethibiti ndani ya Qur'an, limethibiti ndani ya sunna za Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kurudi akaeleza juu ya safari yake hii ambayo Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alimchukua. Halafu hakuna ajabu, hakuna ajabu ukiangalia leo teknoloji na maendeleo tulionayo, mwanadamu leo amekuwa na maendeleo makubwa sana. Vipi unatilia shaka uwezo wa Mwenyezi Mungu kumchukua mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila samawati alula? Na si yeye wa kwanza. Masihi Isa ibn Maryam, sote Waislamu tunakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko kwake, warafi'uka ilayya, amemnyanyua Mwenyezi Mungu na kumnusuru, yuko kwake. Ni jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumzia hapa. Aliyempeleka ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja wewe ya kutia shaka juu ya hili. Ni sawa na mtoto mdogo, unaweza ukamkuta gorofa ya 20, 25, 30. Aqlan, mtoto wa mwaka mmoja miezi 6 ukamkuta gorofani kule. Taban akikwambia kwamba nimekuja mwenyewe, unaweza ukamshangaa, amekujaje, amepandaje mpaka gorofa zote hizo? Lakini taban akikwambia kwamba ni baba ndiye amenileta, babangu ndiye amenileta hapa. Watoto wanapandishwa huko na wazee wao. Sasa baba ni qadir ala dhalik, baba ana uwezo huo. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujipeleka, Muhammad amepelekwa na Mola wake. Asra bi'abdihi laylan, Mola wake ndiye ambaye aliyempeleka kuanzia Baitullahi al-Haram ila Baitul Maqdis, wa min Baitul Maqdis ila samawati al-ula. Alipelekwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja ya kutilia shaka safari hii, tukio hili la kihistoria ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mambo makubwa. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliona mambo makubwa sana. Lakini tuangalie pia alhikmatu min al-Isra wal Mi'raj. Hikma ya safari hii, hikma yake nini hasa? Hikma yake Mwenyezi Mungu alisema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Na kweli laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliona dalili za Mola wake zilizo kubwa kubwa. Ukifuatilia qissatul Mi'raj au qissatul Isra wal Mi'raj, utaona mambo makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona, ambayo sisi kwetu tunabaki kuwa na mazingatio makubwa juu ya yale ambayo aliyoyaona na kujifunza humo ndani. Lakini katika jumla ya hikma ilikuwa ni taslia, kuliwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba katika mwaka ule tufi amuhu Abu Talib radhiyallahu anhu, ammi yake Abu Talib alikufa. Wa baada thalathati ayamin tuwfiyat zawjatuhu Khadija binti Khuwailid, na baada ya siku tatu akafa mkewe Khadija binti Khuwailid.
Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yusamma dhalika al-am ama al-huzni, na mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauita ni mwaka wa huzni, ni mwaka wa huzni. Alikuwa akiuita hivyo baada ya kuwa amefiwa na ammi yake Abu Talib aliyekuwa akimlinda na kumwahami katika kazi ya da'wa. Lakini baada ya siku tatu anakufa tena mkewe Khadija ambaye alimpigania katika kazi ya da'wa. Ulikuwa ni amal huzni, ni mwaka wa huzni. Katika jumla ya hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimchukua mtumewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili akamliwaze taslia, akamliwaze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilikuwa ni jambo kubwa sana, lilikuwa ni jambo kubwa sana la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani al-ajilla, wakati huu ndio wakati ambapo umma wa Kiislamu duniani kote, kwa kuzingatia munasaba, tunazungumzia safari ya al-Isra wal Mi'raj. Wa amma al-hukmu man yunkiruhuma, ama hukmu ya mwenye kupinga safari hizo mbili. Nimeeleza kule maana al-Isra wa maana al-Mi'raj, ni safari mbili hizi. Sasa mwenye kupinga, man yunkiruhuma, mwenye kupinga hizo safari mbili kwamba hazikutokea, yakunu murtaddan, huyu anatoka kabisa katika Uislamu, kwa sababu atakuwa anapingana na nassun qati' min alkitabi was sunna, atakuwa anapingana na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimethibitisha safari hii ya kihistoria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min baiti llahi alharam ila baiti almaqdisi wa min baiti almaqdisi ila samawati alula. Safari iliyoanzia Makka, msikiti mtukufu wa Makka, mpaka Bait al-Maqdis Palestine, Palestina pale ila samawati al-ula. Na ndio maana sisi Waislamu ile alaka yetu na Baitullahi al-Maqdis, nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyo pale Palestine, alaka yetu ni kubwa sana. Na ndio maana Waislamu siku zote wanaendelea kuuhami msikiti ule kwamba al-Qudsi lana, Qudsi ni yetu sisi Waislamu. Kwa mafungamano haya, Qudsi ni yetu sisi Waislamu, si ya Palestine. Wa qadiyatu al-Quds laysa qadiyatu al-Falastiniyin fahasb, bal qadiyatun al-muslimina amma. Hii ni qadhiya ya Waislamu wote, kwamba Quds ni yetu sote sisi Waislamu kwa mafungamano haya. Na ndio maana Mtume akasema la tushaddu ar-rihal illa ala thalathati masajid, haifungwi misafara ila Waislamu hufunga misafara kuikusudia misikiti mitatu. Al-Masjidul Haram, msikiti kwanza ule msikiti mtukufu wa Makka, wal Masjidul Aqsa, na msikiti wa mbali umeitwa Al-Masjidul Aqsa li bu'd al-masafa min Makkah ila hinak. Al-Masjid al-Aqsa, msikiti wa mbali ndio huu Bait al-Maqdis. Misafara ifungwe watu waende Bait al-Maqdis. Wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu wa Madina. Leo Waislamu tunapata fursa ya kutosha ila Makkah wal Madina, kwenda Makka na Madina, lakini hatujapata fursa ya Waislamu ya kwenda Bait al-Maqdis, Baitullahi al-Maqdis pale Palestine. Waislamu hatujapata fursa hiyo kwa sababu Mazayuni wameizuia ardhi ile, wamezuia msikiti ule na dhulma nyingine ambazo zinazoendelea hapo. Lakini al-Quds lana ya jamaa, Quds ni yetu sisi Waislamu kwa alaka hii, na ndio msikiti ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha mitume yote hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kufika pale, Mwenyezi Mungu alimkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-anbiya wal mursalin, wote waliletwa pale. Na walipofika katika hadhara kubwa sana, hadhara ambayo tunaelezwa muadhin alikuwa ni Jibril, faadhana Jibril. Jibril ndiye alitoa adhana siku ile. Allahu akbar. Ruhul Amin, Ruhul Qudus, Jibril alayhi salatu wassalam Yeye mwenyewe ndiye aliyetoa adhana siku hiyo katika hadhara ile ya al-anbiya wal mursalin. Wamejaa pale kina Ibrahim, kina Adam, kina Musa, kina nani, wamekusanyika pale. Baada ya adhana, yantadhiruhum, yantadhiru man ya ummuhum, yantadhiruna man ya ummuhum, wanasubiri nani ambaye atakayekuwa imamu wao. Angalia katika habari kubwa, manabii wote al-anbiya wal mursalin wa ulul azmi min ar-rusul, wale 5 star wote wako pale na wengine mabwana wakubwa wanasubiri man ya ummuhum, nani atakayekuwa imamu wao. Ndipo Jibril fa akhadha biyadi al-Mustafa faqaddama, akashika mkono wa mtume akamtanguliza ili awaswalishe mitume wote wale. Aliwaswalisha hapo Bait al-Maqdis, katika msikiti huo mtukufu uliopo Palestine, ambapo safari ya Mi'raji ilianzia hapo ya kwenda juu mbinguni. Msikiti huu vipi usituhusu sisi? Al-Quds lana, Quds ni yetu Waislamu. Na alaka hii ni alaka kubwa sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea awwalu masjidin udhiya fil ardh, alisema al-masjidul haram thumma al-masjidul aqsa. Msikiti wa kwanza uliowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni msikiti wa Makka. Akasema thumma al-masjid al-aqsa, kisha msikiti ulio Palestine. Akaulizwa kam kana bainahuma, kuna kipindi gani ambacho kimepishana kati ya kuwekwa huu na huu? Faqala 40 sana, akasema kipindi cha miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia misikiti mitukufu hii miwili ya Makka na Palestine. Idhan qadhiya hii au kisa hiki cha al-Isra wal Mi'raj ni kisa kipana, ni kisa ambacho kinaonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukuliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akaenda kuona mambo makubwa huko juu. Tutamalizia bimashiatillah kwa kuangalia mara nyingine, hal raa Muhammadun rabbah, je, Muhammad katika safari hii alimuona Mola wake? Tutakuja kuangalia kuna qaulan au qaulain juu ya hilo. Ipi kauli yenye nguvu? Hal raa Muhammadun rabba fi samawati al-ula, je, Muhammad alimuona Mola wake huko am la? Tutakuja kuona katika darsa nyingine insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Lakini ikhwani al-ajilla, ni waombe sana al-mashaikh wa-duat, madai na mashekhe mbalimbali, tuendelee kuzungumzia kisa hiki, kisa ambacho ndani yake kina mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaona, ambayo kwa umma kinatuletea mafundisho makubwa sana. Jazakumullahu kulla khairin, wallahu waliyu tawfiq, wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.